Yaani nimechoka. Wewe uwezekani kila siku mimi unaninyanyasa tu. Mwanamke gani wewe?
Na hapo utachoka sana na bado. Sababu kwa siri zako zote nazijua. Hivi unajifanya mwalimu gani wa kuwadhalilisha wanafunzi? Kwanza ulimchapa mwanafunzi akiwa hana nguo. Wewe mwalimu wewe. Na hapa serikali lazima iingilie kati.
Na wewe ni mwanamke gani ambayo ukiwa na mmeo ndani unampiga, ukifanya hivi unampiga? Nimechoka manyanyaso. Kuanzia leo nitapotoka mahali hapa, sitarudi tena.
Yaani afadhali usirudi. Kama unaweza kuwadhalilisha wanafunzi huko shuleni. Je, mimi?
Kwani wewe heshima unayo? Kama ungekuwa unaniheshimu kuwa mimi ni mume wako, kwa nini unaninyanyasa kila siku? Unanipiga, unitunzie heshima hata kidogo.
Wewe unataka nikuheshimu nikubebe kichwani? Ujue nakuheshimu. Nikubebe kichwani?
Nasema hivi, nikitoka hapa, nikitoka mguu wangu hapa, utanikumbuka siku moja wewe.
Kama baba wa taifa nitakukumbuka. Na batizo unapotoka utoki na choo wala unga. Wewe nenda.
Au sio?
Mbona unachelewa?
Au sio?
Nenda kama sijakasirika za kufanya chochote kibaya. Nenda.
Nasema hivi, na mimi natoka, sitarudi tena hata ukinipigia simu na ndugu zako akinipigia na wablock.
Nione kwanza mwanaume tatizo.
Mwanamke gani wewe?
Wewe toka huko. Wewe mwanaume matatizo. Mwanaume kila kukicha makelele, kila kukicha hivi, kila kukicha mambo ya ajabu. Hivi hapa nina mwanaume au shida? Ni bora hata ameondoka. Unga ameniachia. Kodi amelipa kabisa. Luku ndo usiseme hadi mwakani. Atanitishia lipi? Na kuishi peke yangu naweza. Kama vipi tu naoa naweka ndani. Yeye nani akunitishia? Tena mwanaume. Kitambi kaja bara nini la sura mbege, sura nini? Ah, na mwanaume hapa utatizo.
Baba.
Ndio mwanangu.
Ah, ise, wanasemaga haijaisha mpaka iishe.
Ndio.
Ah, mzee, finally nimefanikiwa kumaliza mtihani.
Kweli mwanangu?
Nimeshamaliza.
Umemaliza?
Nimeshamaliza tayari.
Hongera.
Asante baba. Mapambano yalikuwa makubwa sana, lakini namshukuru Mungu tayari mtihani umeisha.
Ndio.
Dada Maria, wewe baba, wewe dada. Hebu nyanyuka. Hebu nyanyuka. Una shida gani? Eh? Kuna shida gani?
Najisikia vibaya.
Najisikia vibaya? Shida nini?
Najisikia kichefuchefu.
Hiyo hali imeanza lini?
Jana.
Baba.
Naam.
Au tukamnunulia dawa kwanza?
Hatuwezi kununua dawa wakati hatujui anachoumwa. Tungempeleka hospitali, daktari ndio angetoa majibu kujua changamoto zake ni nini.
Haya basi sawa. Twende hospitali.
Sawa.
Afande, huyu ndio mwalimu. Mwalimu, huyu ni afande mpelelezi. Kutokana na tukio ambalo mlilifanya, tukio la udhalilishaji wa mwanafunzi kumtandika akiwa uchi, swala liko chini ya polisi, na huyu ni polisi wa upelelezi, nimekuja naye, kwa hiyo utaondoka naye. Mheshimiwa afande, huyu ndo mwalimu miongoni, kwa hiyo unaweza kufanya kazi yako.
Lakini mkuu, mbona si anaongeleka?
Hili swala liko chini ya polisi, kwa hiyo polisi, naomba fanya kazi yako.
Sasa sikiliza sasa kaka, sikiliza iko hivi. Sawa, mimi naenda sawa, lakini mkuu, tungeongea.
Hapana, liko chini ya polisi. Mimi sina.
Yaani mume wangu kaondoka. Sasa na miezi hata sijui mitano hajarudi. Hivi afikie mimi nakula nini ndani, unga umeisha. Kodi nayo karibu na karibia kukata. Umeme hamna. Hivi haya maisha ananifikiria kweli? Au ndo amenizila moja kwa moja? Najuta. Najuta ya maisha. Wala hata kama nisingeolewa ningebaki tu kwa wazazi. Yaani bora nisingekuwa nampiga. Nilikuwa najifanya mwanamke ambaye naweza kila kitu. Ona sasa leo nikuta. Najuta sana haya maisha. Na nimejifunza. Hakika si funzo la wazazi hufunzwa na ulimwengu. Hayo maneno leo hii nakuja kuyaamini. Nini sasa nilichokifanya? Naenda kusema nini kwa wazazi wangu? Ah, bora tu mume wangu arudi. Na akifika nitamthamini sana. Sitamfanyia lile kwa anamfanyia.
Nadhani mnatambua dada yenu alikuwa anaumwa, tukampeleka hospitali. Majibu yaliyotoka kwa daktari ni kwamba dada yenu Maria ana ujauzito.
Baba, inawezekanaje hii? Hapana.
Dada Maria,
Abe.
Unajua anachokiongea baba ni cha ukweli 100%. Na kwa sababu ni majibu ya kutoka kwa daktari. Ili mwanamke apate ujauzito lazima awe amekutana na mwanaume. Sasa kitu ambacho tunahitaji kukijua pia hapa, Mwanaume ambaye ulikutana naye ni nani? Yaani ni nani baba wa hicho kiumbe?
Kaka, kiukweli toka nimekuwa, toka nimefikia umri wangu wa makuzi kaka, sijawahi kukutana na mwanaume hata mmoja zaidi ni yule alionibaka kaka. Hakuna mwanaume mwingine zaidi ya yule kaka.
Ina maana huu ujauzito ni wa yule jambazi?
After school, after maisha ya leo utavuna ulichopanda. Wahenga walisema maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya leo. Vijana future zao wamezitupa kapuni, hawaoni mbali japo wanadarubini. Kilichowapeleka shule sicho ndicho wanachokifanya. Tamaa za moyo na kuiacha njia iliyo sahihi, iliyo sahihi. Elimu na nidhamu wakatupilia mbali, inasikitisha. Wengine maisha magumu, hakuna nuru, wako gizani, mwili umekonda tabani, familia haijiwezi, wanashukuru wakipa. After school, after, after school, after maisha ya leo utavuna ulichopanda. Wahenga walisema maisha ya baadaye yanajengwa na maandalizi ya leo. Vijana future zao wamezitupa kapuni, hawaoni mbali japo wanadarubini. Kilichowapeleka shule